Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Tuko na Story Mob. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, kwa ambaye umesubscribe, asante sana. Sasa bwana, nimerejea hapa tena kuja kukuletea story fulani ambayo tunaweza tukasema kwamba ni taarifa nzuri au ni taarifa njema kwa wale mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kwa wale mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza kuweza kumshabikia kijana ambaye anaitwa Hamis, kuweza kusema kwamba oh, Hamisi anajua kuimba, Hamisi anastahili, Hamisi anakuwa hivi. Kwa hiyo na imani taarifa hii itaweza kuwafurahisha kiasi kikubwa. Lakini pia katika taarifa hii hii bwana, kuna mtu mmoja pia kama ameonekana kutia dosari. Sijui yeye anamaanisha nini au kuona kwamba sehemu ambayo anaenda Hamisi ni sehemu fulani isiyostahili au inakuwaje. Wacha nikueleze. Kama umefuatilia story iliyopita, nilikujuza kuhusiana na kijana Hamis Saidi ambaye yeye ni mshiriki wa mashindano ya kutafuta vipaji vya kuimba Ivan. Ni wimbo ambao alishirikiana Willy Paul Msafi kutoka nchini Kenya na watu wengine ambao pia waliguswa. Nilimuona waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Ramadhani Kigwangalla, lakini pia nilimuona Dr. Sebastian Ndege Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize, kina Hamisa Mobetto, mama yake Hamisa Mobetto, mama yake Diamond Platnumz na mastaa mbalimbali ambao waliguswa na Hamisi na hata wamekuwa wakimposti katika peji zao mbalimbali ili kuweza kumsupport. Sasa Hamisi alipotolewa juzi katika kuingia 20 bora, kiukweli watu wengi sana waliumia. Watu waliumia sana. Niwe mkweli, binafsi mimi pia niliumia kwa sababu niliona ni kijana ambaye ana ndoto. Ni bora tungemwona hata ameingia katika tatu bora, kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wangeguswa wakamshika mkono, lakini huku 20 hata hajaingia 20 bora inakuwa ni sehemu ambayo hata watu hawawezi kumfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo binafsi niliumia sana. Mrisho Mpoto pia aliguswa na watu wengine ambao kama umeona walikuwa wameguswa na Hamisi. Sasa baada ya Hamisi kutolewa, kiukweli maneno yalikuwa mengi sana kule Instagram, kila mtu anaongea yake. BSS wakaona ipo namna, kwa nini tusianzishe kampeni ya kumrejesha Hamis? Kwa hiyo wakaanza kusema oh, jamani wanataka Hamisi arudi, wanaweza wakapiga kura, na ile ilikuwa ni kiki BSS walitaka kutengeneza ili waweze kuona kama wanafuatiliwa. Kama umefuatilia hiyo pia nakupa, kwa sababu wataka kujua je, mashindano yanafuatiliwa. Kumbe Hamis walikuwa hawajamtoa, ila walitaka kuona inakuwaje. Sasa habari njema kwa wale mashabiki wa Hamisi ambao nimewaletea na mashabiki wa Harmonize ni kwamba Harmonize amesema anamsign Hamis katika lebo yake. Jamani, hii ni habari njema kwa kijana ambaye anatamani kufikia malengo yake, ana ndoto siku moja ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Ni kitu kikubwa sana ambacho sidhani kama Hamisi alivyopata hii taarifa alikuwa na furaha ya aina gani, kwa sababu unajua Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa, kuona anamshika mtu mkono, wacha, ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana. Najua kuna wale timu fulani mtanitukana sana, mtasema Fatma unazingua, lakini kwenye ukweli wacha tuseme, sio Hamisi tu, tunataka tuone Harmonize au mtu mwingine anashika vijana ambao wanafanya vizuri ili kuweza kusaidiana, kwa sababu Harmonize alisaidiwa pia. Diamond angekuwa mbinafsi, tusingekuwa na Harmonize leo, tusingekuwa na Rayvanny leo, asingekuwepo Mbosso, asingekuwepo Lavalava na wasanii wengine ambao wamesaidiwa na Wasafi. Kwa hiyo tuko proud na Diamond kwa sababu anafanya makubwa, amesaidia watu leo. Tuone waliosaidiwa na wenyewe wanarudishaje fadhila katika jamii. Hii ni kitu ambayo Diamond alisema siku ile katika interview yake, akasema kwamba mimi simchukii Harmonize, tena nitafurahi nione Harmonize naye anashika watu wengine kama ambavyo nilimshika mimi. Why tusiwe proud na Harmonize kusema anamsaini Hamisi? Kwa hiyo punguzeni matusi. Kupitia Insta story ya Harmonize aliweza kuposti picha ya Hamis na akaandika hivi, watu wakasema we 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 Hamo, upepo wa kisulisuli umepita na wewe. Alimposti Hamis amevaa t-shirt ya Uno. Harmonize alivyotoa ngoma ya Uno alitengeneza t-shirt zake zenye logo ya Uno, akaandika pale Uno be inspired. Alafu Insta story nyingine akaandika signing Young King next week Konde Gang. Akamposti pale Hamis, watu wakasema Unajua, kwanza ni kitu ambayo watu hawajaishtukia mapema sana kutokana na yani walikuwa hawawazi, yani Harmonize naye anaweza kapita katika hii kiki ya Hamisi.
Hata anasema Harmonize umetumia kiki tukuzungumze. Muda mwingine mimi pia binadamu nacheka kama ambavyo mnacheka nyie, na mimi nakasirika kama ambavyo mnakasirika nyie. Kwa hiyo nimeona hii kitu nikacheka kwa sababu nimefuatilia baadhi ya comment kule Instagram, watu wanasema kwamba watu mkiona mzungumziwi na nyie mnatafuta ambapo panazungumzwa. Kwa hiyo nikasema si mbaya. Hebu niambie kwa upande wako, hii Harmonize kumsaini Hamis, unadhani atampoteza Hamis kwa sababu Hamis ni kijana mwenye ndoto kubwa, au itakuwa ni kitu kizuri kuweza kumsaidia? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Kwa hiyo kupitia Insta story yake ameonekana ni kuwa mwenye huruma na mwenye chachu ya kutaka kumsogeza Hamis katika Konde Boy Music Worldwide. Niliona pia Dr. Sebastian Ndege, Jembe ni Jembe, ambaye ni meneja wake, alikuwa inspired pia na Hamis, alimposti akasema yeye pia Hamis ndo winner wake kama ambavyo alifanya Rayvanny. Nilikwambia hata katika story iliyopita Rayvanny alimposti akasema my winner ni Hamis, mtafuteni nimpe zawadi. Rayvanny alisema anemjua na zawadi yake, anemjua Hamisi na zawadi yake. Yeye aliongea ile kutoa zawadi. Lakini Harmonize yeye amesema anamsign katika lebo yake ya Konde Boy Music Worldwide. Sasa niambie kwa upande wako, unadhani itakuwa ni bora amsaini pale au ndo kiki? Msemo wa watu kwenye Instagram wanasema kwamba Harmonize anapitia kiki kupitia Hamis kwa sababu Hamis ameonekana ni mwenye kukubalika katika jamii. Na kuna mtu mmoja ametoa angalizo akasema kama mimi Hamis ningekataa kwa sababu Harmonize ameshajigawa, kuna utimu kati hapo. Kwa hiyo Harmonize moja kwa Hamis moja kwa moja akionekana amesainiwa kwa Harmonize atakuwa ameshajigawa, kuna watu hawatomsupport. Umeona? Kuna watu hawatomsupport. Hebu niambie, eti kama ni wewe ndo neema hii ambayo imempata Hamis imekuja, ungeiacha kisa kuna utimu kati yake? Comment yako ni ya msingi sana. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kule Instagram, kila mtu amekuwa akimpongeza Harmonize kutaka hilo jambo la kumsaini Hamis, kila mtu amekuwa akitoa pongezi kiukweli. Watu wanasema kitu kizuri sana, Mungu ni mwema, hichi ulichofanya Mwenyezi Mungu atakulipa. Hatukuishia hapo bwana. We, baada ya Harmonize kuweza kusema kwamba anamsaini next week Hamis, si amekuja mengine. Harmonize amesema anamsaini next week, na watu wakasema kwamba we Harmonize ungepunguza kiherehere, umeona eh? Usingesema, tungeshtukia umefanya surprise umemsaini Hamis wiki ijayo katika lebo yako, si ndio eh? Lakini sio kwamba eti unasema sasa hivi mapema. Lakini watu wengine wakasema ni bora umesema kwa sababu kuna watu wangemuwahi, umeona eh? Alafu ungekuja kuonekana mnamgombania msanii. Sasa alichokijibu Diamond ni nini baada ya Harmonize kusema anamsaini Hamis katika lebo yake Konde Boy Music Worldwide? Kuna dada mmoja anaitwa Pamela Isangia, yeye aliweza kutweet katika Twitter yake kuweza kumtag Diamond Platnumz kumuomba kwamba amsign Hamis katika lebo yake. Akasema, Chibu, jamani Chibu, please sign this boy. Please, please, please. Akawa ameandika vile kwamba Diamond Platnumz aweze kumsign Hamis katika lebo yake ya WCB. Watu wengi wanatamani na watu wengi pia walimtagi Diamond Platnumz baada tu ya Hamis kuweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu alitamani kumuona Hamis anafika sehemu fulani kubwa, sababu ni kijana mwenye kipaji kikubwa sana, na watu wengi walitaka kuona mafanikio yake pia kama watu wengine ambavyo wamepita huko na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu akawa anamtag Diamond Platnumz kwenye mitandao, ni kitu ambayo imekuwa trending sana. Sasa baada ya kutagiwa kule Twitter pia akasema kwamba I hope ataweza kushinda, kitu ambayo imekuwa ya kawaida sana kwamba I hope he wins. Watu wakasema kwamba yani una imani atashinda. Mtu amekwambia kwamba msaini katika lebo yako, alafu umejibu tu kwamba una imani atashinda. Si msaada, kwa sababu msaada ambao ulihitajika mtu amekuomba umsaini katika lebo yako, ni bora ungesema kwamba lebo yangu imejaa, lebo yangu ina nini. Kwa nini unaweza kusema kwamba na imani atashinda? It means kwamba ni jibu fulani la shortcut sana. Yaani ni shortcut, umejibu tu ili mradi usipoteze muda wako, kitu ambayo watu wamesema. Sasa kama Diamond ana imani atashinda, Harmonize tayari amesha sema anamsaini katika lebo yake. Kuna mawili nayaona mbele yangu. Tusitarajie Hamis kuwa mshindi wa BSS kwa mwaka huu, kwa sababu atakaposhinda watu watasema ni kwa sababu amesainiwa na Harmonize, na asiposhinda watasema ni kwa sababu Harmonize aliingiza mkono wake wa kiherehere kumsaini, kwa hiyo wameamua mdondoshe. Sasa sijui Hamis aache tu mashindano sasa hivi ili aende kwa kaka yake, kwa sababu wanataka kufanana fanana na Makonde yule na Hamis, au inakuwaje? Unaweza kudropisha comment yako. Unamshauri nini Hamis kati ya kuendelea na mashindano, aache mashindano hapo alipofikia?
Aende moja kwa moja Konde Boy Music Worldwide au afanye kitu gani? Unaweza ukadropisha komenti zako. Nikukumbushe tu kwamba mashindano haya ya Bongo Star Search pia Harmonize aliwahi kupita huko, na alivyopita hakuwa na rekodi nzuri. Walimwambia hajui kuimba mwanzoni kabisa, kumwambia hujui kuimba, unaweza ukarudi tu Mtwara ukauze korosho, kitendo ambacho Harmonize hakukumfurahisha. Na hata alipotoa wimbo wake wa Never Give Up alikichukua hicho kipengele ambacho aliambiwa hajui kuimba akakiweka kama sehemu ambayo inawainspire vijana kwamba kuna muda utaambiwa hujui chochote, lakini namna ambavyo utajituma, utapalangana na usiwe mwepesi wa kushika maneno ya watu na kukata tamaa, ipo siku utafika sehemu kubwa. Na imekuwa ni sehemu ambayo hata BSS wanaitumia sasa hivi. Mtu akija wanamwambia we hujui, sijui BARASATA, sijui wanaenda wapi, vitu kama vile vinakuwa vinaonekana hata kwa waandishi wa habari. Lakini kwa upande wa Konde Boy hatujaona hivyo kwa Kiuchila, kwa sababu sijui alimchukua kipindi bado na yeye akiwa chini ya Wasafi, inaweza kuwa sababu ni hiyo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nilikuletea. Jibu la Diamond Platnumz baada ya Harmonize kuweza kusema kwamba anamsaini Hamis katika lebo yake umeliona. Una comment gani katika hilo? Mimi naitwa Fatma, nikutakie usiku mwema, kwa heri. Not usiku, inaweza isiangaliwe usiku tu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, bye bye.
Wanapiga misele kila mara, wanatimu wa mavumbi sisi twala, wanataka mapinduzi oh, na mapinduzi hawayawezi Maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninao kwani sina roho ya chuma, tunapoishi wanadhani tunadanganyana, so rahisi amini mimi nawe tutatengana, usiende mbali nami,
Mimi bado nakupenda.
Usiondoke mbali nami.
Unamliza bosi wetu.
Samahani.
No, sio samahani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.